Cha mshukiwa Samson Ouma wa Wanda aliyeaga dunia akiwa katika rumande ya gereza kuu mjini Kitale yamepatikana baada ya ripoti ya upasuaji wa mwili kuthibitisha kuwa alifariki kutokana na tatizo la kuganda kwa damu iliyosababishwa ama lililosababishwa na jeraha alilokuwa nalo begani. Isaac Famba ameandaa taarifa hii.
Ilikuwa hali ya simanzi baada ya familia ya marehemu Wanda kufika kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Wamalwa Kijana mjini Kitale baada ya shughuli za upasuaji wa mwili kukamilika. Kwa mujibu wa daktari wa upasuaji Walter Nalianya, marehemu aliaga dunia baada yake kuugua kutokana na bakteria iliyosababisha kuganda kwa damu ya mwenda zake.
Going inside the body, dissection of the body, he had a pulmonary, we call it pulmonary thromboembolism. That is a clot, yeah, within the blood vessels that carry blood from the heart to the lungs. So based on that, the cause of death was, I said, was that blood clot. We call it pulmonary thromboembolism.
Ni kisa ambacho kwa sasa kimezua maswali chungu nzima, hasa kutoka kwa wanaharakati akiwemo Frederick Ojiro wa shirika la Haki Afrika ambaye ameghadhabishwa na mazingira aliyofia mwenda zake huku akishinikiza haki kwa familia.
Anadhulumiwa kwa kupigwa, hajajipiga, amedhulumiwa kwa kupigwa na maskari ambao wanafaa walinde haki zake, na baada ya kupigwa prison inakataa kumtibu kwa wakati inaofaa, wanawacha zile infections, inaleta blood clot na inamuua. Na mpaka sasa hatujapata the prison in charge kuzungumzia haya, hatujapata the medical report ya the nurse in charge of the prison. Familia wanauliza haki yao iko vipi?
Familia ikiongozwa na mamake marehemu Margaret Adhiambo imehuzunishwa pakubwa na kifo cha mwanao anayedai alikuwa buheri wa afya wakati wa kukamatwa kwake mapema mwezi huu.
Na alikuwa amefura kichwa upande mmoja, ilikuwa amefura. Nikamuuliza Sam, imekuwa aje? Si ulikuja kama? Akaniambia mama, nimepigwa. Nikamuuliza umepigwa wapi? Lakini akachanganyikiwa, akaniambia mama, si nimekuambia nimepigwa. Na nikauliza maskari wenye walikuwa hapo ndani, nikawauliza jameni, mtoto yangu amekuja tu hapa kama ni mzima, mumefanyaje mtoto yangu? Hakuna mwenye alinijibu.
Kwa sasa Adhiambo anaitaka serikali kutegua kitendawili cha kifo cha mwanaye licha ya familia kushikilia alijeruhiwa mikononi mwa maafisa wa polisi.
Ai, mimi serikali wanipee tu mtoto yangu jameni, juu ilitoka kama ni mzima. Mimi nilijua mtoto yangu ameenda sel atakuja.
Pole mama.
Sikujua atakuja na jeneza. Na mimi ni mama tu mjane. Ni tangu baba ya huyu mtoto akufe ni 25 years.
Isaac Famba, TV47 kwa kaunti ya Trans Nzoia.
Nam, shukran sana Isaac Famba kwa taarifa hiyo.